Ndugu zangu wa Tanzania, popote mnaponisikia sauti hii, leo naomba niongee kwa majonzi na kwa huzuni kubwa sana kwa habari ya masuala ya hapa na pale yanaendelea katika nchi yetu. Ni kweli kwamba tumenyamaza kimya kwa muda mrefu na kumekuwa na waoga wengi ambao wameshindwa kulisema wazi hili, lakini leo natamani nilizungumze kwa upande wangu mimi kama raia au mwananchi wa nchi ya Tanzania ambaye nina uhuru wa kuzungumza, kutoa maoni, kushauri, kutoa yale ambayo yaliyomo moyoni mwangu. Sasa nataka nitoe yale ambayo yaliyomo ndani ya moyo wangu. Mimi kama mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amenichagua kumwakilisha jina lake katika ulimwengu au dunia, ni shukuru sana kwa ajili ya watu kadha wa kadha wenye mamlaka wanaotenda vizuri, na niwape pole pia watu wenye mamlaka ambao mnatenda kwa hila na vibaya, mlioingia kwenye mamlaka kwa lengo la kupata mali, uraji au kunyanyasa wengine. Pole tu, kwa sababu duniani wote tunapita na tutakutana bandarini kule ambako kila mtu atatoa hesabu ya maisha yake. Atatoa hesabu ya maisha yake. Sasa leo nataka nizungumzie jambo moja ambalo limekuwa haliwekwi wazi. Limekuwa haliwekwi wazi. Jambo linalohusu kuabudu. Yako mambo kadha wa kadha yameanzishwa. Yamkini walioanzisha walikuwa hawana maana mbaya, masuala ya usajili wa kanisa pengine alikuwa hayana maana mbaya, ni kwa lengo labda la ulinzi wa hapa na pale kwa ajili ya taifa, na ili watu ambao watakuwa na nia zao mbaya wasijiingize kwa kigezo cha dini. Lakini ile tafsiri ya kutoa ruhusa, ya kutoa taarifa kwa watu wanaohusika leo imegeuzwa, sio taarifa tena, bali ni kuomba kibali, bali ni kuomba usajili. Na huo usajili haujawekwa katika misingi ambayo kila mtu aangalie kile ambacho ameitiwa na Mungu, bali msingi umewekwa kwamba lazima upite katika jambo hili, katika sheria hii, katika sheria hii, na sheria ambazo nyingine zinakinzana kabisa na Biblia. Je, kiuhalali kati ya serikali na Mungu, yupi aliyetakiwa kumwomba mwenzie? Yupi alitakiwa kusikia sauti ya mwenzie? Mimi nakusomea Biblia. Serikali au watu wenye mamlaka ndiye ambaye mliisajili hii Biblia kwa namna zenu, sio kibibilia, kwa maana ya kwamba mlisaini ya kwamba hawa watu waabudu sawasawa na misingi ya dini yao. Lakini pamoja na kuabudu katika misingi ya dini yao, nataka mfahamu kwamba serikali au mtu yoyote mwenye mamlaka yoyote iwayo yoyote, uko chini ya Mungu. Uliumbwa na Mungu, umeachwa hai na Mungu, unaendelea kupumua kwa sababu ya Mungu. Mungu ana uwezo hata sekunde yako moja mbele au sekunde zenu moja mbele zisiendelee. Mungu aliwapa nafasi ya kuongoza taifa, ya kuongoza wananchi, ya kuongoza kitengo chochote unachokiongoza. Si kwamba ulistahili sana, hapana, bali Mungu aliamini pengine unaweza ukalitetea jina lake katika nafasi yoyote uliyokuwa nayo. Leo nitakusomea andiko moja katika Luka 3 na ule mstari wa 13, 12. Nitaanzia ule mstari wa 12. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa. Sikia hapo. Watoza ushuru nao wakaja kubatizwa. Wakamuuliza Yesu, Mwalimu, tufanye nini sisi? Hawa ni watoza ushuru ambao leo tukiwaleta katika nafasi za tunazozigawa katika nchi ya Tanzania tungewaita ni kama watu wa TRA. Watu wa TRA wakubwa wale, Yaani kama mkuu wa TRA, mkurugenzi mkuu wa TRA akamwendea Yesu akamwambia, Yesu, nifanyaje mimi? Tufanyaje sisi? Watu wa mamlaka walimwendea Mungu, kumuuliza tufanyaje. Sio wao walikuwa wanatoa kibali cha watu kumwendea Mungu, wao walikuwa wanaenda kwamba tufanyaje hapa. Yesu akawajibu akawaambia, msitoze kitu zaidi kuliko mlivyoamriwa. 14, nisikie hapo. Askari nao wakamuuliza wakisema, sisi nasi tufanye nini? Askari. Sasa hapa usitake kujua alikuwa ni askari wa level gani, wa nyota gani, wa kiwango gani. Inajua kwamba ni maaskari. Yamkini alikuwa jemadari mkuu, yamkini alikuwa ndo IGP kwa wakati huo, pengine alikuwa ni kamanda mkuu wa majeshi. Akamwendea Yesu, tufanye nini? Hichi ni kitu ambacho watu wenye mamlaka mlitakiwa kumwendea Mungu, kumwambia Mungu tufanye nini? Taifa letu linakwenda katika moja, katika mbili, katika tatu. Watu wa mamlaka mlitakiwa kumwendea mtu wa Mungu, kumwambia mtu wa Mungu tufanye nini? Bunge lilitakiwa kuwaendea watu, na ndio maana moja ya kitu ambacho kila muhimili wa taifa letu ulitakiwa kuongozwa walau na watu wawili watatu wa Mungu, ambao wao wangekuwa ni wako wa kuulizwa tufanye nini. Leo taifa letu limekuwa na vitu vimepanda juu sana, watu maisha ni magumu, wanalalamika. Watu wenye mamlaka mliopewa dhamana juu ya watu, mlitakiwa kuwaendea watu wa Mungu. Hebu kusanya viongozi wote wa dini bila kujali dini, kuwaita mashehe, wachungaji, mapadre, wote wote, kila mtu na msingi wa dini yake, isipokuwa tu swali ambalo watu wa mamlaka mlitakiwa kuuliza, tufanye nini sasa viongozi wa dini? Na naomba mjue, serikali mnaongoza watu wa dini. Fuatilia baadhi ya nchi kadha wa kadha ambazo zimepita kwenye vita vikali. Ziko baadhi ya nchi vyanzo vya vita vilikuwa ni masuala ya kidini. Unajua masuala ya kidini yanaweza kapelekea vita. Kwa sababu zipi? Unaweza kawa wewe ni mkuu wa mkoa. Mkuu wa mkoa unaongoza watu tuchukulie milioni 5. Au watu milioni 5 huwaongozi wewe. Na ujue kwamba wanadamu wanamwamini sana kiongozi wa dini. Ndio maana hata ukiamua kutangaza kwamba watu watakula mavi watashiba, halafu watapata magari, angalia watu wanavyomwamini huyo kiongozi wa dini. Asilimia kubwa wanadamu wanamwamini sana kiongozi wa dini, hasa katika nchi yetu ya Tanzania. Sasa ni kweli watu wamenyamaza, ila unapoona mkuu wa mkoa anaongoza watu milioni 5, jua milioni 2-3 ni Wakristo wanaomwamini kiongozi wao, kiasi ambacho zikitembea nyaraka kimya kimya kwa Wakristo na Waislamu wakatembeza nyaraka kimya kimya kwa jamani, ilipofika hapa hapana, geukeni na huku geukeni, hapo tutashuhudia damu zinamwagika. Sasa huko nje ulipewa mamlaka yeyote katika nyanza yoyote, unaongoza watu ambao wameratibiwa na Mungu. Maaskari walimwendea Yesu wakamwambia tufanye nini? Je, ni kweli leo wewe askari unamwendea Yesu unamuuliza tufanye nini? Unamuuliza Yesu tufanye nini? Mbona mmegeuka kusema kwamba eti kanisa halina maana yoyote? Nasikitika kusikia baadhi ya maneno au lugha baadhi ya watu wakizungumza wenye mamlaka kadha wa kadha kwamba kazi ya kutoa ujambazi sio kazi ya kanisa, kazi ya kusaidia malaya sio kazi ya kanisa, kazi ya kuwafanya watu wapone magonjwa ni kazi ya hospitali, kazi ya kuwafanya watu waache madawa ya kulevya ni vitengo maalumu, kazi ya kuwafanya watu waache ujambazi ni ya polisi. Kweli?
Sio kwamba nakataa, nakubaliana na hayo mambo, lakini hata wewe askari uko chini ya mkono wa Mungu. Kama Mungu asipoingilia kati kukubadilisha wewe, huwezi kupona. Ndio maana ukizungumza habari ya wala rushwa, wala rushwa ni wangapi? Mmewashughulikia wangapi? Leo hii sisi wengine kama mimi Alex nayejizungumza, nilishakuwa na tabia ya wizi konkodi sana, tayari roho ilishaniingia sana, roho ya umalaya. Niseme kwamba kweli nilikuwa sijui umalaya, lakini tamaa ya uzinzi, umalaya ilikuwa ni kubwa, ilikuwa ni hatua tu kuja kuanza kuwa malaya sugu. Kwa mkono wa Mungu leo niko hivi. Unaniambia kwamba askari na mamlaka kuliko Mungu? Okay. Najua yako makubwa mbele tunayatazamia na kuyategemea, lakini vile ambavyo tumemwona Mungu akitubadilisha na kutusaidia, leo napenda mjue watu wa mamlaka ya kwamba yeyote, uwe mbunge, waziri, naomba shusha moyo wako, jua wewe uko chini ya Mungu. Jua kwamba ni Mungu ndiye ambaye anatakiwa kutawala na kutamalaki. Uzuri sijamtaja mtu yeyote hapa. Ninaposema watu wenye mamlaka namaanisha yeyote. Hata mimi hapa nilipo ni mtu mwenye mamlaka. Hata nayezungumza ni mtu mwenye mamlaka. Ninafanya wapi, kitengo gani, hilo sio kazi yako kujua, ila mimi nashauri kama mtu hapa nimesimama kama mtumishi wa Mungu kwamba wenye mamlaka tushushe mioyo, jueni kwamba Mungu yuko juu. Hata kama misingi ya kisheria iliharibiwa nyuma, ya kwamba lazima kanisa likapige magoti kwa mtu fulani ndipo wakafanya mambo fulani, naomba sisi tutambue ya kwamba Mungu hakutakiwa kupigiwa magoti, isipokuwa kama kuna matapeli wanatokea ambao wanataka kutumia jina la kanisa vibaya. Sheria ipo. Mtu akimuibia mtu kanisani, sheria ipo kwamba we ndugu umeiba, na sisi tunashughulika na wezi bila kujalisha we ni padre, askofu, mchungaji, tunashughulika na wewe. Unawafanya watu kuwa misukule, njoo hapa wewe unawafanya, kwa sababu kazi ya kanisa ni kuwasaidia watu waishi katika haki, mema na utu. Utu, haki, mema. Kwa hiyo tunafika mahali natishia watu kupiga mabomu, na taarifa ziko kwenye mitandao ya kijamii, kila mtu anaifuatilia. Mamilioni kwa watu wanazungumza kwamba hey, tunakwenda wapi? Tulitazamia tamko lolote linalohusika na masuala kama hayo. Mbona disco watu wanalewa wanavyotaka? Mbona watu baa wanalewa, wanajikojolea, wanafanya maajali huko? Watu kama ni machafu, watu wako makahaba wanajiuza na wanazidi kuongezeka siku hata siku. Wakitokea watu ambao wanasema sisi tutajaribu kuwasaidia wa makahaba. Mimi naamini hata wewe mwenye mamlaka au wenye mamlaka mna watoto. Tena wako watoto wamesaidiwa na makanisa, wamesaidiwa na Mungu, kama sio wewe mwenyewe. Lakini ukisimama kwenye nafasi yako unafanya juu chini kumtukana Mungu. Unaweza kaniuliza unamtukanaje Mungu? Kitendo cha wewe kutaka kumruhusu mtu nenda ukahubiri au usiende kuhubiri, nenda ukaabudu ama usiende kuabudu, ni nafasi ya Mungu. Mungu akusaidie sana. Mungu akuongoze yeyote ambaye utaisikia klipu hii kuielewa. Amen.